Wamefanya mazuri zaidi, lakini kumekuwa bado na maswali kwa baadhi ya nyota ambao pengine replacement zao zilitegemewa kuwa kubwa zaidi, kina Balla Conte, kina Mohamed Mamadou Doumbia. Wewe kwako viwango vyao mpaka sasa Ambangile, unadhani changamoto inaweza ikawa nini kulingana na yale ambao walikuwa wanayafanya huko awali?
Unajua, kwa bahati mbaya kwa wachezaji wameenda kuhamia katika Yanga ambayo tayari iko juu, imeshaweka standard zake. Kwa hiyo unatarajiwa ukihamia aidha ufanye kama yule aliondoka kwenye nafasi yako ama zaidi, sio chini. Na kwa sasa hivi bado performance zao hazijafika katika level ambayo walioenda kuchukua nafasi zao walikuwa juu sana. Yes, kwa hiyo wanahitaji sasa haraka sana, kama nilivyokuambia awali, mpira umsubiri mtu. Kwa bahati mbaya sana, and I feel for them.
Mpira wa kisasa.
Yes, au kusubiri sana ni kwamba mpaka yani uje kukaa sawa. Watu tu watakuangalia katika mechi kadhaa, wakiona timu haipo imara na wewe ni mmoja wa sehemu ambayo timu haiko imara kwa jinsi wewe ukiwepo uwanjani, inabidi tutafute mchezaji ambaye atatupeleka katika ile level. Hakuna namna yote Yanga watakubali kushusha standard kwa kumsubiri mchezaji. Watataka standard ibaki pale pale. Na ili ibaki pale pale, mchezaji una option mbili. Moja, kupandisha daraja lako na kucheza vizuri. Mbili, utampisha mtu mwingine anayekuja. Sadly, that's football. Ndio ilivyo.
Kwa maana hiyo Yanga wanahitaji tena replacement ya wale ambao wamewaleta. Tunaona hata kina Celestin Ecua nao bado kama hawajaingia kwenye form.
Nafikiri sasa hapo ndio itakuwa maamuzi ya wale wanaofanya.